So on my side hapa, hacha nianze kutoa salamu zangu za rambirambi mwanzo kwa ile familia ya yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Rachel ambaye aliweza kuuliwa na baadhi ya wananchi kutoka nchini Kenya kwa sababu ya kwamba alikuwa amechora tattoo ya William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya huyu, na vile vile pia akaelekeza maelekezo ya kwamba anataka William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, aweze kuhudumu kwa hatamu ya pili. Na ndio pale ambapo baadhi ya wananchi wenye hasira ambao walikuwa hawamtaki Rais Ruto walipomwagia ile acid na mwisho wa siku kupelekwa hospitali, lakini madaktari hawakuweza kumsaidia maisha yake na mwisho wa siku akaaga dunia. William Samoei Ruto hapo jana mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2026 aliweza kutoa malalamishi yake kwa kile kitu ambacho Wakenya walimfanyia na kukikashifu kwa ukubwa zaidi kwa kwamba yuwaambia hao ni wasaliti. So nitakuwekea video hapa uweze kuisikiliza alichokiongea, halafu turudi hapa kwa pamoja.
In Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa.
So kwa ufupi hapa, William Samoei Ruto anapinga vikali wale wote ambao wanampinga yeye, yaani yeye anapinga vikali wale wote ambao wanampinga yeye, na vile vile pia akaelekeza malalamishi yake kwa kusema watu ambao wamefanya ama wametekeleza mauaji ya Rachel Wandeto sio wengine isipokuwa ni wale viongozi wa upinzani ndio wameweka siri kumteketeza, kwa sababu kisa na maana wanamwona kwamba William Samoei Ruto anatengeneza jina sehemu ambayo hapaswi ama hastahili kutengeneza jina. Hivyo basi, kwa ufupi hapa tuzungumze tu kwamba William Samoei Ruto alikuwa yasikia raha sana kwa kuona kile kitu ambacho Rachel Wandeto alikuwa amekifanya kwa kuweka tattoo kwenye mwili wake. So nataka tujiulize baadhi ya maswali hapa ambayo mimi mwenyewe nimekosa jibu. Rachel Wandeto hakuanza kuweka tattoo wiki iliyopita wala hakuweka tattoo mwezi uliopita. Ile tattoo ilikuwa iko na miezi kadhaa, na watu wengi sana waliweza kuangazia tattoo ile na kumuuliza maswali kila wakati ili aweze kujibu. Na nitakuwekea interview moja ambayo aliweza kuifanya hapa, ambapo alikuwa akizungumzia tattoo ile kwa mapenzi yake dhidi ama mapenzi yake kwa Rais William Samoei Ruto. Uweze kuisikiliza hapa.
Nini hiyo ujumbe unataka kuongelesha watu wa tutam?
Mi watu wa tutam ningewaambia tu wakuje pamoja na wache uoga. Juu ile kitu wa tutam wanafanya ni kuogopa, kuogopa matusi. Juu mimi nakwambia nimepitia matusi, eh? Ile matusi yote na mawe kwa wewe unajua mambo ya mitandao na watu wengi wanaogopa hiyo sasa, na ukiogopa hakuna kitu mzuri unaweza pata. So kama we ni tutam, jitokeze, usiwe na uoga, ambia watu ni tutam. Hakuna pahali utapelekwa, hata ukitusiwa hakuna kitu utafanya. Tuko watu wa tutam na ni wengi sana by the way. Yeah.
Na to the president?
To the president tutamwambia tu aendelee kufanya kazi mzuri. Na Hiyo amefanya kazi, ni nyinyi hamuoni na mpei time by the way.
Hiyo yenye hakuna, si ndio?
This guy ako smart, very sober. Mi naonanga akifikiria straight sana juu.
Of course is very sober na pia ako smart. That's true.
Yeah, that's why I love him so much.
Juu ako sober na anafikiria.
So it's a bit long conversation, lakini mwisho wa siku alikuwa anaelezea mapenzi yake kwa William Samoei Ruto na vile ambavyo alikuwa anataka William Samoei Ruto aweze kurudi hatma ya pili, na hivyo basi akawa yazungumza kusema kwamba sio yeye peke yake, watu wengi sana wanatamani William Samoei Ruto aweze kurudi mara ya pili. So baada ya kwamba ameweza kuzungumza mambo haya, sikuwaiona hata siku moja William Samoei Ruto akimtafuta ama rais wa Kenya akimtafuta huyu Rachel Wandeto at least kumsifia ama kumrecognize tu basi ama kumpa zawadi kwa kile kitu ambacho anakifanya. Sikuona kitu kama hicho, lakini baada ya kwamba ameweza kufariki imekuwa kambe kama sasa ni point ya kuzuia na kusikiliza. Kikweli kabisa sikubaliani na uuaji endapo mtu yote atakuwa amesupport kiongozi yote ati aweze kuuliwa kwa sababu amemsupport mtu fulani ambaye hapendwi na watu fulani. Sidhani kama hiyo ni sahihi na sidhani kama hiyo ni adabu sahihi. Lakini pia vile vile sikubaliani na mtu yoyote ambaye anaweza kujichora mwili wake kwa sababu ya kumsupport binadamu mwenzake. Yaani anamchora binadamu mwenzake just because ya kwamba anampenda sana ama anamvumilia sana. And that's why I always reject, pia mimi nitakataa hata endapo mtu yote amechora mpenzi wake, sijui wapenda mke wako sana mpaka umchore tattoo, ama wapenda mume wako sana mpaka umchore tattoo. I reject those things kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu na miili yote hii itaoza. So hujui nani ataambia je, akifariki mbele yako ama ukifariki mbele yake itakuwa na importance gani? Ama ikikaa hapo, what's the main importance ya hiyo tattoo kwa hapo? Why don't you show the love to that person through another way? Na isitoshe pia vile vile Rachel Wandeto alikuwa ni mwimbaji, mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za kiinjilisti ama nyimbo za kanisani ama nyimbo za kumsifu Yesu. Lakini mwisho wa siku sidhani hata Biblia kama linaruhusu yeyote yule aweze kuchora tattoo ya binadamu mwenzake, kwa sababu in another way utaonekana kambe kama you are like mocking God. Sijui kama naelewa, yani unamdharau Mwenyezi Mungu ama unamkejeli Mwenyezi Mungu ama umepata kiumbe chingine ambacho unakifanya kama Mungu wako. Watu wengine, that's why I will say some people wanachora misalaba wakiamini ya kwamba huo msalaba ndio unawaponya. It's their imani, hiyo ni imani yao, it's their belief, that's it. So hatuwezi tukawapinga, ni belief yao, na hata tukawapinga watabaki na belief yao, so they will stay there no matter what. Lakini masuala ya kumchora rais kwa sababu nampenda na uonyeshe hadharani na utangaze hadharani na uonyeshe kiburi kwa watu ya kwamba nachora, mtafanya nini? Narudia tena, sisemi ya kwamba nakubaliana na mauaji yake, lakini adabu ambayo alipewa hakustahili kupewa ile adabu, because sidhani kama kuna yeyote ambaye anastahili hapa duniani aweze kumpa mwenzake adabu ya kunyonga ama kukufa, isipokuwa kuna makosa baadhi ambayo tulisema hapo wazi kabisa kwamba endapo mtu atakuwa amefanya, basi sisi kama binadamu tukisikia yeye pia amepewa makosa yale yale, hatuweza kulalamika. Kama mtoto yule msichana mdogo ambaye aliweza kubakwa for 7 years alafu mwisho wa siku akamnyonga. Tukija tukisikia mtu kama yule amefanya kitendo kama kile, we can't complain kwa sababu it deserves. Lakini masuala kwamba mtu amechora tattoo alafu enda kauliwe, I don't think if it's supposed to be like that for sure. Lakini mwisho wa siku rais amekemea vikali kwa sababu it seems ye pia alikuwa anapenda, lakini cha swali litakuwa ya kwamba kama alikuwa anapenda, wale waliomtaarifu ya kwamba yule aliyechora tattoo yako ameweza kuuliwa walikuwa wapi wakati alipokuwa amechora tattoo na kujisifia? Hawakumtafuta baada ya kwamba amepewa vitishio kwenye mitandao? Hawakumtafuta na kumpa ulinzi ama kumwambia afute ama kumpa kazi ambayo itamfanya awe na ulinzi at least, vitu kama hivyo. Nafikiria wengi mtakuwa na maswali na mtakuwa na mengi ya kuongea kwenye comment section hapo, lakini nikisoma tu hapa maoni moja ambayo liweza kutolewa kwenye comment section, ni mtu amekuja amesema, "Talk about fuel price, zungumzia kuhusu bei ya mafuta mwanzo rais, achana na masuala ambayo hayatatusaidia." Sio maneno yangu, ni maneno ambayo yameandikwa na Kibet Damasta journalist.